Ulitaka mwili uje hapa nyumbani?
Uje hapa nyumbani wamtendee haki, afu ni pia ni sheria. Kwa nini mwili uishie uko juu juu? Kwa nini mwili uishie juu juu kwa kunguru kwa angani angani? Kwani yeye kwa kunguru? Yeye si binadamu na ana mji wake, ana nyumbani kwake. Mbona nyumbani nani mama yake alivyofariki msiba walileta nyumbani? Kwa nini yeye usimlete nyumbani? Hatujapenda. Hatujapenda.
Haujaridhishwa?
Sijalizishwa. Nani familia tunawaambia familia ya Dida hatujapenda, hatujapenda. Na isijirudie tena kwa mtu mwingine yoyote hata kama itatokea amefariki.
Wewe kama shoga yake.
Mimi shoga yake, mimi kama mama yangu mdogo, sijui mkubwa, sielewi, nishavurugwa.
Utamkumbuka na nini sasa?
Nitamkumbuka kwa vitu vingi sana. Vitu vingi, tasnia, habari, sijui unaelewa?
Kama nini?
Alikuwa na vibe, sijui unaelewa? Nyie Dida alikuwa na vibe. Uwezo ukasikiliza redio nyingine. Mimi ikifika kipindi chake tu nawasha redio. Hata kama niko kazini, namwambia bosi tulia kwanza pembeni, namsikiliza Dida. Hakuna atakayeweza kuziba pengo la Dida. Niwaamini, yani niamini mimi.
Dida mashamshamu au Dida
Dida mashamsham popote, Times FM niko namfuatilia kuanzia ipo Times FM mpaka tukaenda Clouds mpaka Wasafi. Mimi shabiki wake kindaki ndaki, afu jirani yake vile vile. Sijui mnaelewa. Jamani mimi nimeumia.
sikia. Chomoa.
Sawa sawa.
Soma na leo mwandishi wa habari.
Nakuelewa.
Leo hii mimi nikifa hapa lazima nipelekwe kwa mama yangu, hata mama yangu yupo kafa. Sikuna ndugu.
Unaingia si babako kaacha nyumba.
Leo hii mwandishi wa habari, mimi nakufa na mimi leo hii naolewa mwandishi wa habari.
Aliacha nyumba pale bondeni. Unaacha nyumba unaingia mjomba.
Ndio.
Sheria. Yaani kama siku uliolewa, uliingia nyumbani, ukatoka ukaenda kanisani.
Mimi leo hii naolewa. Unayeniolewa mali nani anaenda kupokea?
Ndugu
Hivyo.
Wewe mwandishi wa habari, unapoenda kunitolea mali unaenda kwa nani?
kwa wazazi.
Kwa wazazi. Leo hii mimi nikifa utanipeleka wapi?
Msikitini, mahali yako unatoa msikitini au kanisani?
Utanizika pale pale, si lazima utashirikisha ndugu.
Mahali yako unatoa msikitini au kanisani?
Wamekosea.
Swala ni kwamba mahali ulipeleka kanisani au msikitini?
Wamekosea sana. Sawa, sisi hatuna hela.
Kwa maana kama ulipeleka mahali msikitini, basi ujue na mke wako utamkuta msikitini.
Hiyo wamefanya mabaya.
Na kama ulipeleka mahali kanisani, mke wako utamkuta kanisani.
Na ndio maana naona hapa amekaa wajaenda.
Ila mahali inatoka nyumbani.
Umeona mzee kapanda gari, sisi wa shamba gari.
Kwa nini?
Sisi wa shamba gari mwandishi wa habari.
Mama yupo.
Sisi sio wa shamba gari.
Wanamtupa Dida kwa sababu mama yake hayupo.
Wanamtupa Dida.
Mama yake angekuwa mzazi wote singekubali ujinga.
Anamtupa kwa sababu mama yake kafa.
Mama yake kafia Iringa na kafa ghafla, lakini watu walitambua kwamba ana kwake na alimleta kwake.
Angekuwa mama yake hai, wasingefanya hivi. Wasingefanya hivi. Wasingefanya hivi. Watu wametoka mbali kumfuata Dida.
Walimleta kwake hapo, tulilala tukazika.
Leo wanatuletea hayo mambo.
Kwa nini msafiri wampeleke juu juu tu hivyo hivyo?
Wasafi si wamebeba msiba, si alikuwa mfanyakazi wao.
Sio vizuri.
Basi mwandishi wa habari, wale Wasafi wamebaki kakaa wawili, wakipata pale matatizo Wasafi wakimbia haraka wakasaidia.
Mama yake bora angekuwepo. Alafu tuna kikao tuna kikao cha
Ni hilo tu. Na hilo dua, mwandishi wa habari, ngoja nikwambie, umenielewa?
kitu kama hicho.
Ndio.
Unanisikiliza?
Nakusikiliza.
So wamebaki wawili na dua la Dida wanaumwa, wamesoma kwa huyu mama yangu. Sio, unanisikiliza baba? Kwa hiyo wakitaka dua wakasome medium kwa Wasafi.
Na wamesoma mavipi?
Ni hilo.
Wamesoma ndio kwa ujirani.
Ni hilo.
Huyu mama anakaa mbali, pale kuna familia yake.
Sisi tumekata vijora. Tumekata sana kuja kumzika Dida.
Huyu mama
Hamna.
Leo hii hatujamuona.
anakaa mbali, hamuona
Basi nikuvulie kijora nikuvalishie ukampelekee kabrini wewe mwanaume.
sana mama.
Mimi siruhusi kwenda kabrini.
Huyu mama yake, bibi yangu nafsi inamuuma. Ni majirani tu hapa na hapa.
Huyo mama wamesoma dua.
Wajomba wakaamua kwa sababu jirani, kaeni hapo tusome dua, maisha yasonge.
Waende huko. Dida kainua ngapi?
Arudi Dida kama Dida, dua imesomwa na maisha yamesonga.
Tulia nimweleze kitu kimoja.
Mungu kampenda zaidi zaidi Dida. Mama yangu mpaka sasa hivi anashindwa kwenda makaburini.
Mwandishi habari, watu wangapi Dida kawaoji Wasafi mpaka leo tunawajua?
Wengi.
Doto huyu unayemjua wewe Doto, mpaka kapatanishwa na mke mzazi wake mpaka mwanae pale. Sio, umenielewa? Kajulikana. Dida huyo tunamjua. Dida huyo mwanamke, Dida huyo moja mbili, Dida huyo hivi na hivi. Dida tunamsikia Dida.
Ndio mimi nauliza, kuna 40 yake itafanyikaje?
Kafa. 40 watamtandani wenyewe. Sisi 40 natuacha 40 jeneza liko wapi?
Wataifanyia wapi? Kama kumuaga anamwagia hapo,
40 ndo nini?
Ndio nauliza
alimwagia
40 ndo nini?
hawa watu waliofanya hivi
40 mamdogo anaifanyia wapi?
40
Kama kumuaga tu mtufiche.
hapo.
Kwa hiyo Dida amempeleka Msukule.
Wewe mwandishi habari, hiyo 40 wakaifanye media Wasafi, waamshe media, waomboleze. Hili limeniuma sana, nyimbo imetoka sasa hivi, wakamaliza huko kwa 40. Ila sisi wajirani ndio basi.
Na tumesikia kafa au hamtaki tuamini kama Dida kafa?
Kwa hiyo ulitaka mwili uje nyumbani?
Tulitaka mwili uje nyumbani, ndio. Uje nyumbani watu tuhakikishe. Kwa nini watu mmetutoa nyumbani, tumekuja msibani na tumeambiwa msiba upo hapa, tumekuja huo msiba hatujauona. Kwa nini? Tumeumia, hapa ni kwao. Hata wewe marehemu mwenyewe uko alipolala sidhani kama amependa.
Hajapenda kabisa. Msiba ilibidi urudi nyumbani. Sisi kama wananchi, sisi kama majirani, sisi kama ndio kila kitu, sisi kama mashabiki hatujapenda. Mtu amekuwa kama mgeni. Shika kwanza. Mtu amekuwa kama mgeni. Katoka huko South, sijui watu hajulikani, kakulia huko, kaja hapa kwa ajili ya kuzikwa.